Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua na sio kuvijua tu, kuviishi ili Mungu atukuzwe hapa duniani kama anavyotukuzwa huko mbinguni. Na ndiyo Yesu alisema hawa, yani ninatukuzwa kwa sababu wao wako duniani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anataka atukuzwe kupitia maisha yangu, kupitia maisha yako. Tunawezaje tukamwona Yesu kila siku ambaye yuko ndani yangu, yuko ndani yako? Tunawezaje tukamwona Yesu katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani kama Yesu alivyo dhahiri kule mbinguni? Kiu ya Mungu ni kujidhihirisha kwa kila mmoja wetu. Uone Yesu hatunaye hapa kama huko zamani tulikuwa tunaenda kwenye dini ndio tunakutana na Mungu kwenye majengo. Hapa hatuji kukutana na Mungu, tunakuja naye. Alafu inatakiwa tujue tunaondoka naye. Tuko nyumbani, tuko ofisini, tuko kwenye kazi zetu, tuko kwenye ujasiriamali. Ujue kwamba unatembea na Mungu. Utawezaje kumuona Mungu pale ulipo? Ni muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Yohana sura ya 14 mstari wa 19. Biblia inasema, Yesu akasema, bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena. Hapa Yesu alikuwa kwenye mwili anazungumza, anasema bado nipo na nyinyi kidogo, lakini bado baada ya kwenda msalabani ulimwengu hautaniona tena. Ulimwengu mpaka leo haumuoni Yesu tena. Lakini neno la Mungu nasema, bali ninyi mnaniona. Ulimwengu haumuoni Yesu tena, lakini sisi tuliomwamini Yesu na kumpokea, anasema ninyi mtaniona, sisi tutamuona. Watu wa ulimwengu hawamuoni tena Yesu, lakini anasema ninyi mtaniona. Biblia ilivyo. Yesu anasema wewe utaniona. Sasa utamuonaje? Na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Yesu yu hai. Hatumwabudu aliyekufa. Sisi tuko hai na Yesu yu hai. Mstari wa 20 anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yesu anakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu aliyetupa. Yuko hai na anaishi ndani yetu. Amina. Angalia mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskarioti akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Unaona hili swali inakuwaje? Wewe utakuwa unajidhihirisha kwetu tu sisi, huu ulimwengu wote mwingine. Hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tuelewe. Wangapi wanataka Yesu ajidhihirishe kwao kwamba yu hai? Mimi ni wa kwanza, niko serious. Na mkono wako kama ni kila siku, maisha yako yote, kwenye ndoa yako, kwenye familia, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, unamwona Yesu kabisa kwamba Yesu yu hai. Wengine hawamuoni, wewe unamuona. Yuda Iskarioti akasema Yuda ambaye sio Yuda yule aliyemsaliti. Bwana, kwa nini usijidhihirishe kwa ulimwengu, kwetu tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Naomba tusikie vizuri. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mstari wa 24, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mliolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Tunaposema Mungu amefunua utukufu wake kwenye maisha yangu, utukufu wa Mungu ni kitu ambacho Mungu amefanya, kitu ambacho kinapita akili zako. Yaani akili haielewi.
Imefanyika fanyikaje? Lakini imefanyika. Na Mungu ana hamu ya kufunua utukufu wake kwa maisha ya kila mmoja wetu. Sasa naomba nikuonyeshe njia. Hebu sema njia. Haya ni maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi waliomwamini. Angalia Yohana ile, Yohana 8 mstari wa 31, 32. Yohana sura ya 8 31 32 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Unajua kufahamu kitu, kwa nawaambia hata kwenye ibada ya kwanza, kuna watoto wanapenda mahesabu. Kama wako sekondari, kuna watoto wanapenda physics. Kwa sababu gani? Wanajua kanuni. Kitu unachokipenda, unachojua, yani unakifahamu. Yani unajua. Kuna mtu anapenda biashara. Kwa sababu gani? Anajua kanuni za biashara. Kuna mtu anapenda kitu fulani. Ukikijua kitu kanuni zake unakipenda automatically. Nataka nikuhakikishie, ukimuelewa vizuri Yesu anavyosaidia watu duniani, kisha mbinguni utampenda. Ila usipomuelewa kwako atakuwa yani ni kama kikwazo. Ukimuelewa Yesu vizuri, ukimuelewa Yesu vizuri anavyojihusisha, maana Yesu ni mwokozi wa roho, nafsi na mwili. Yesu anajishughulisha na kila kinachotuhusu kwenye maisha yetu yote. Ukimuelewa vizuri utampenda. Usipomuelewa vizuri ni hivyo hivyo tu, itakuwa ni hivyo hivyo tu. Lakini ukimuelewa vizuri, na mimi asubuhi ya leo na kushirikisha hili ili umuone Yesu kila eneo la maisha yako, uelewe vizuri, umuelewe vizuri. Waliomuelewa Yesu, Petro akamwambia twende kwa nani? Wewe unao uzima. Ilifika Yesu akawauliza wanafunzi, nilipowatuma mahali hamna chochote, mlipungukiwa? Wakasema la Bwana. Kuna kitu lazima ukielewa. Akawauliza, nilipokuwa nawaagiza nendeni kule, nendeni kule, kuna siku mlipungukiwa? Wakasema la Bwana, hata kidogo. Sasa lazima tujue kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipojua tutakuwa tunatembea na Yesu kama mzigo. Leo unaweza ukatembea na mtu mtu mwingine anaweza akatembea na mtu basi tunaenda tu kwa sababu tulishazaa watoto, basi acha maisha yaende, lakini ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu sio hivyo. Ukimuelewa vizuri Yesu sio mzigo. Unanielewa? Okay. Sasa namna ya kumuona Yesu akifanya vitu kwenye maisha ya kila siku ni hii. Kwenye Biblia kuna vitu Yesu alikuwa anafanya, na ukichunguza kama wewe ni mtafiti wa Biblia, mambo mengi kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, mambo mengi Mungu anayoyafanya kwa watu hayafanyi wakati anafundisha, anayafanya kwa watu wanaopokea maagizo. Kwenye Biblia humu kuna mahubiri, kuna mafundisho, kuna maagizo. Hayo mambo matatu uyaelewe. Nasikia vizuri? Kwenye Biblia humu ukitaka kumuona Mungu lazima uwe na wakati wa kupambanua. Hapa Yesu ananifundisha, hapa Yesu ananihubiri, hapa Yesu ananipa maagizo au maelekezo. Haya mambo lazima uyapambanue, lakini yote ukiyachukulia sasa, mara zote nimegundua watu waliopokea neema hapa duniani, hebu sema hapa duniani, ya kupata msaada wa Mungu na kupata usaidizi wa kimungu tangia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, ni watu ambao walikuwa wanajua kupokea maagizo au maelekezo. Yalikuwa sio mafundisho. Sasa ninaenda kwa haraka kidogo.
Muda unaenda, lakini tutakwenda by saa 6 tutakuwa tumeshamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitu moja. Hebu nenda kwenye Yohana sura ya 11. Miujiza yote na baraka zote za Mungu hazionekani wakati Yesu anafundisha. Mara nyingi Yohana 11 hapa tunaona Yesu anaenda kwenye msiba. Hebu sema msiba. Msiba ni hapa duniani, huko mbinguni hakuna misiba. Amen. Familia imepata na msiba. Nilipokuwa nachunguza kwenye hii familia, inaonekana baba alikuwa ameshafariki, mama ameshafariki. Hawa ndugu wanakaa watatu peke yao, na mmoja ameugua mpaka amefariki. Hatuoni mama yake yuko pale, hatuoni baba yake. Wanamuita Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tatizo la hapa duniani. Angalia hapo mstari 31, 38. Anasema basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Sasa anapoambiwa liondoeni jiwe, haya ni maelekezo, sio mafundisho. Watu wamefiwa, ni msiba. Yesu amefika kwenye tatizo, haanzi kufundisha, anatoa maagizo, anatoa maelekezo, liondoe jiwe. Halafu anakuacha, liondoe jiwe. Sasa angalia, Yesu akasema, akamwambia Yesu, Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yaani kutii maagizo kwenye shida ni shida nyingine. Sema kutii maagizo ukiwa kwenye shida, hiyo ni shida nyingine. Kutii maagizo ukiwa kwenye shida, hiyo ni shida nyingine. Inaweza ikakuzuia hasira. Amina. Naomba tuushinde. Tukiyagundua haya tutaenda mbali. Sema Bwana, huyu mtu ananuka. Kwani ni kitu gani ambacho Yesu hajui? Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu ni wa neema, akamsaidia. Mstari wa 40, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Akamwambia Yesu akamwambia, wewe amini ninachokuagiza, hayo maagizo yangu niamini. Amini maagizo Mungu anayokupa. Na maagizo mara nyingi sio mpaka maagizo unaweza ukapewa ndani ya roho yako, wala usiambiwe na mtu. Wakati mwingine unaweza ukapewa neema, agizo likaja kupitia sauti kama ninavyohubiri, lakini kuna agizo ambalo wakati mwingine Mungu anaongea na nafsi yako, roho yako inakwambia 1 2 3, hebu fanya 1 2 3. Yaani ni maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa ambao tumeshampokea Yesu, yaani Mungu yuko ndani yetu. Kila mtu anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Usiniulize kama labda nipandishe kiwango ni Mungu anaongea na mtu kulingana na jinsi alivyo. Unaelewa kabisa hiki ninaagizwa nifanye kitu fulani. Yaani hiyo unajua kabisa kuna msukumo, kuna hali Mungu anakupa agizo, fanya 1 2 3. Unaisikia kabisa. Unaweza nikajibaraguza nikanani, lakini unasikia mwenyewe kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Sauti ya Mungu lazima kila mmoja anaisikia. Kila mmoja. Unanielewa? Tofautisha hayo mambo. Mafundisho, mahubiri, maagizo. Mara zote maagizo ndiyo yanayojenga na kusababisha miujiza, kuleta utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Amen.
Ule mstari wa 40, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Mstari wa 41, basi wakaliondoa lile jiwe, wakatii maagizo. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Hayo ni maagizo. Akafanya anavyoagiza. Yesu hakushindwa kumuita Lazaro kwamba njoo, hata jiwe liko pale, jiwe lingetoka. Lakini Yesu kuna utaratibu wake. Okay, twende sehemu nyingine ili kusudi sauti ya Mungu ndani. Angalia Yohana sura ya 2. Nazungumza na sisi, Mungu anazungumza na sisi. Tuko kila mmoja katika, inawezekana mimi ni wewe, kila mtu kuna anga, maadamu tuko duniani kuna changamoto fulani lazima utakutana nayo, lazima utakutana nazo. Na Mungu anataka lazima ujue Mungu anaingiliaje changamoto au changabaridi za hapa duniani. Lazima uelewe kanuni. Hivi Mungu aga anatatua tatuaje? Tukielewa mioyo yetu itakuwa na amani. Amina. Maana tunaweza tukaomba, si Mungu abidi. Kinachofanya huwa ni maagizo. Amina. Okay, twende. Hawa watu tuangalie sehemu ya pili. Itakusaidia sana. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Hii ni harusi, watu wako kwenye harusi. Unajua anasema harusi ni kula na kunywa. Si ndio hivyo? Sherehe ni kula na sasa kinywaji kimekatika. Harusi imevurugika. Yesu alijihusishaje kwenye mambo wakati ambapo sasa hali ni ngumu? Nasoma kwa haraka kidogo. Anasema na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana ya Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Yani ilikuwa Yesu yani anasema saa yangu haijawadia, kwanza kuonyesha mimi ni nani. Mstari wa 5, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Sasa Mariamu anajua kanuni ya mambo yanavyotendeka. Agizo lolote hapa sio mafundisho, sio mahubiri. Unataka kutoka kwa agizo, akaambia agizo lolote atakalowaambia fanya. Sasa hapa tumepigwa chenga. Huko duniani wanasema unapishana na gari la mshahara. Hapa tumepishana mara nyingi na gari la mshahara. Agizo. Jina la Bwana libarikiwe. Mariamu, Bikira Maria alijua, akasema agizo lolote atakalowaambia fanya. Na ikuchukua muda. Yesu akamwangalia mama, yani mama ana imani kama nini. Nimemwambia mama saa haijafika, huku anaenda kuambia watu, nyie bwana sikilizeni, huyu sio wa kawaida. Akiwaambia lolote msije mkaone mkachukulia poa.
Lolote, agizo lolote atakayowaambia, maelekezo yote atakayowaambia, fanyeni. Okay. Mstari wa 6 anasema basi kulikuweko huko na mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja anapata kadri ya uzito 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi. Yesu akasema wanataka divai, wewe unasema jazeni maji. Maagizo haya nakwambia, ukiwa kwenye tatizo mtu akakupa maagizo unaweza ukachanganyikiwa, maana hayafanani na unavyotaka wewe. Naomba tumuelewe vizuri Baba yetu wa mbinguni, tutamuenjoy, tutafurahia maisha hapa duniani kisha mbinguni. Tuko pamoja? Angesema nendeni mkalete kreti za soda. Sema hii imeeleweka. Sasa hatuna divai. Sasa nendeni mkachote maji. Sikuleta matatizo zaidi kwa watu. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema jalizeni mabalasi, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Ni maagizo hayo. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza uandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake. Sema akaudhihirisha utukufu wake. Nao wanafunzi wake wakamwamini. Unataka Mungu adhihirishe utukufu wake kwenye maisha ya kila itwapo leo? Tii maagizo anayokupa hata kwenye chumba cha siri, chumba cha siri ya moyo wako. Kuna mambo ambayo Mungu ananena na mtu mmoja mmoja. Tumalizie mfano huu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuelezea, Biblia imetuonyesha maisha ya hapa duniani, jinsi Mungu anavyoingilia kati. Tujue kanuni za kimbingu. Angalia Yohana sura ya 5, mfano wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Hapa Mungu, Biblia hii Biblia inatuonyesha hapa duniani Mungu anatusaidiaje? Tunatembea na Mungu, Mungu anatusaidiaje? Okay. Sura ya 5 nasema baada ya hayo, sura ya 5 Yohana 5 mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nipungie mkono wako. Pungie mkono wa kiinjilisti. Punga basi kwa tarehe 1 mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu amekuwa hawezi miaka 38. Tuangalie kilichomponya. Yesu haji na mahubiri. Naomba watakatifu wa Mungu tuwe na akili katika Mungu. Na nielewa? Tuwe na akili katika Mungu, habadiliki. Mungu ni yeye yule jana hata leo, yeye habadiliki, yeye ni yule yule.
Mungu wetu, Mungu ni yule yule jana hata leo, habadiliki. Mungu wetu ni yule yule jana hata leo, habadiliki. Mungu ni yule yule. Tukimwelewa vizuri tutapata matokeo yale yale. Amina. Huyu mtu hawezi, miaka 38. Yesu anajua tatizo lake. Yesu kwa huruma zake akapita ile njia, hakumuita, lakini ni huruma. Mungu anatuangalia kila wakati na anataka kutusaidia. Mstari wa 6 anasema Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa, naye Yesu akijua na anajua lolote tunalolipitia, anajua vizuri amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Naam. Akamuuliza, unataka kuwa mzima? Na hilo swali sio Yesu anamuuliza huyu, anamuuliza kila mmoja kwenye hali ambayo imekuwa ikikutesa, kwenye hali ambayo unataka kutoka hapo. Maana kiu ya Mungu anataka kila mmoja amsaidie. Kiu ya Mungu anataka kila mtu amsaidie. Mungu ni baba yetu. Hakuna baba anayewazia watoto, baba au mama anayewazia watoto wake hata chembe ya wazo baya. Mungu ni baba, anataka amsaidie kila mmoja. Na hapa anapokuja anamuuliza swali na anauliza kila mmoja wetu, unataka nikusaidie? Unataka kuwa mzima? Unataka kutoka kwenye hali hiyo ulionayo? Bwana asifiwe sana. Yesu habadiliki. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Hayo ni maagizo. Maagizo Mungu anayokupa. Nimekuambia ukiwa kwenye shida, mtu akakupa maagizo, unamwona ni mchawi. Na kama hatutamuelewa Mungu, tutabaki kwenye kuchanganyikiwa. Unajua lazima utie nia yako kutii maagizo. Maagizo ya Mungu wakati mwingine, mimi sikufichi. Kuna wakati nilikaa nikamwambia Mungu, nakuona kama ni mkatili kabisa, miaka ya nyuma. Sema Mungu, na kama vile huna huruma. Yaani ananipa maagizo wakati niko kwenye kuchanganyikiwa. Anasema nenda fanya 1 2 3. Kweli nilisema ni kama Mungu, yani kama hana huruma, kama bado, yani kama baadaye nikaelewa maagizo wakati wa shida ni kama yanakuja kukuongezea shida. Tunamkumbuka hata yule mjane wa Sarepta, chakula ndo kimebaki hicho, anasema nile na mtoto wangu tunatarajia tufe. Mungu anamtuma mtu ili kuleta msaada. Agizo sasa, pika kwanza niletee mimi. Mama, agizo ni yani ya kuzimu. Huyu ni Mungu gani? Akiwa na haki katonga hapo mtu eti Mungu amekuagiza. Lakini neema ya Mungu ikamsaidia. Kapika, kapeleka, anarudi kuangalia lile lidumu halikumbukiwi. Najua Mungu amesema kutii maagizo ni bora kuliko kutoa sadaka, kuliko kutoa dhabihu. Mungu anapendezwa na maagizo. Maagizo Mungu anayotoa yatakutoa kama utayasikiliza, yatamtoa kila mmoja wetu. Hii tunaanza Februari, tukijua kanuni za kimungu, Tutamfurahia Mungu. Watu watasema jamaa hawa ni mafreemason. Hamna Mungu anaweza kumsaidia mtu namna hii. Na hata mafreemason wanatii maagizo. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Oh yes. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Agizo la mwisho ambalo lazima tujifunze, agizo la mwisho. Hebu jaribu kuangalia Yohana sura ya 9. Huyu mtu alizaliwa ni kipofu. Jamani, kipofu ni tatizo kubwa na kuonyesha matatizo ya dunia hii. Matatizo ya dunia hii, Yohana sura ya 9. Mtu unafikiri labda ni binti au ni kijana, umezaliwa umekuwa, mpaka wana watu wanaulizana, huyu jamaa ana matatizo hayaishi. No, hakuna matatizo yasiyoishi. Hakuna matatizo yasiyoishi. Labda sisi tuamue yasiishi. Na umekuja kwa Yesu, nimekuja kwa Yesu, tumeletwa na Yesu kumaliza matatizo yetu yote, sio moja, sio mawili. Mimi sikutii moyo. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Angalia hii tukio la mwisho la hapa duniani, ni jambo la kimwili. Anasema hata alipokuwa akipita, Yohana 9 mstari wa kwanza, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akawajibu, huyu hakutenda dhambi. Sio kwamba matatizo ya mwingine hakutokea kwa sababu umetenda dhambi, wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Kuna tatizo unaweza ukawa nalo ili Mungu apate kudhihirisha kazi yake, na hiyo kazi yake itadhihirikaje? Kazi ya Mungu, njia iko hapa. Mstari wa 4, Yesu akasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Ngoja niruke kidogo. Mstari wa 6, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia. Sasa angalia maagizo. Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Nimekuambia mtu ukiwa na tatizo, mtu akakupa maagizo, unaweza ukampiga kofi. Sasa huyu ni kipofu, haoni. Sasa usipomwelewa Mungu utamlaumu sana Mungu. Huyu ni kipofu, haoni. Yesu anamwambia nenda kwenye mto. Kipofu unamwagiza aende kwenye mto, akiteleza. Maagizo, nenda kwenye mto wa Siloamu kanawe. Unamwagiza kipofu, angalau angekuwa kiziwi. Unamwelekeza kwenye mto, akikutana na mamba, mto kuna mamba, ni kipofu. Lakini huyu ni kipofu akaenda. Kwenye shida ulionayo, Mungu atakupa agizo. Usipotii maagizo, shida itakaa ikome. Siwezi nikakutia moyo. I cannot encourage you. Siwezi nikakutia moyo. Mungu atakuwa ni wa huruma. No, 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 no. Tii maagizo yako kwa gharama yoyote. Utaona mkono wa Bwana. Kipofu akaenda. Huyo sijui alikuwa anafanya nini sielewi. Huyo mpaka kayashikashika maji. Hayatoki. Pa! Miujiza yote nimechunguza na study Bible. Mungu utatusaidiaje tukiwa hapa duniani? Mungu akaniambia, Bwana, Mwambie watu wangu watii maagizo yangu. Kuna wengine nasemezana nao hata vyumbani vyao, kwenye vyumba vya mioyo yao. Wananililia, naambia Bwana, moja mbili tatu, anza kutenda hiki nini, nifanyie moja. Ni maagizo unapewa wewe. Kuna maagizo tunapewa kama jumuiya, watoto wa Mungu kwenye familia. Kuna maagizo Mungu anasemezana na roho yako, yajue hayo, anza kuyatenda. Mungu aonaye sirini atakujaza. Tunaanza Februari, kuna vitu vikubwa Mungu alisema mwaka huu anaenda kufufua vilivyotaka kufa, vilivyozimia, lakini Mungu anatupa njia, anatuonyesha njia. Biblia inasema Musa alijua matendo makuu ya Mungu, lakini wana wa Israeli walijua matendo makuu ya Mungu, lakini Musa alijua njia za Mungu. Mungu anakuonyesha njia ya yeye kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Na ukielewa hizi kanuni, you will never be the same. Hautakuwa kama. Na kila mmoja wetu kuna neema ya Mungu juu yako, baraka ya Mungu. Kuna namna utamuona Mungu kwa namna ya ajabu mno. Msikie Mungu sema, utakapoisikiza sauti yangu kwa bidii na kufanya ninayokuagiza, ndipo nitakapokutukuza juu ya mataifa yote. Atakutukuza, the glory, utukufu wa Mungu utadhihirika juu yako, juu ya nyumba yako, juu ya maisha yako. Mungu anataka afanye mambo makubwa. Waefeso 3 ile sio andiko. Atafanya mambo makubwa zaidi ya yote unayoyawaza na zaidi ya yale uyaombayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi. Msikie Mungu, tii maagizo ambayo Mungu aonaye sirini atakushangaza, atakushangaza. Naomba simama kwa miguu yako.